What's good ladies and gentlemen, karibu sana kwenye E Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa mkusanyiko wa habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Fizzland. Hawa jamaa bana ni brand za t-shirt, hoods na vitu kibao unavipata kutoka kwao. Hawa jamaa wako Tanzania pia wapo, yes, wako sehemu mbalimbali, Marekani pia wapo, Malawi pia wapo. Ukienda pale Lilongwe unapata. So kama unahitaji t-shirt kali kutoka kwenye brand ya Fizzland, basi unaweza ukawacheki hawa jamaa kwa Tanzania kupitia simu namba 0763 20 20 60. Yes, leo hii bana nipo hapa kuchambulia video ya Diamond Platnumz inayokwenda kwa jina la Fine.
Yes.
Of course siko peke yangu bana, niko na
Mimi naitwa Charming Charles na kama Rick alivyosema kwamba tunaichambua video ya Fine. Hii imekuwa ni video ya kwanza kabisa kuwa katika platform ya YouTube. Hii ni baada ya kutazamwa usiku wa jana katika mfumo wa cinema kama yeye mwenyewe alivyotangaza.
Yes, jana bwana, usiku kwa mkia leo tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2022, Diamond Platnumz alifanya, niseme ni watching party, maana kuna listening party afu kuna watching party.
Na listening party, watching party.
Hii ni mara ya kwanza inafanyika, so terminology nzuri sio ni ipi ya kutumika. Jana Diamond Platnumz pale kwenye ukumbi wa sinema wa Cinemax aliwaalika watu kwenda kutazama videos 10 ambazo zinapatikana kwenye EP yake ya FOA, First of All.
4.
So watu walipata nafasi ya kutazama video hizo zote. Yes, na waliokwenda walikwenda, walitazama pia. Sisi Rick Media tuko kati ya watu ambao waliweza kuwepo pale na kushuhudia namna ambavyo uzinduzi ulikuwa umefanyika.
Yes.
Na Diamond ameanza na Fine, video ya kwanza kabisa Fine, bonge moja la video.
Yes. Yes. Na katika video ya Fine mimi nafikiria kwamba ni video ambayo haija amini kwamba imekamilika ni sio muda sana. Hii ni kwa sababu tulimwona Diamond Platnumz kama mwezi mmoja uliopita nyuma alikuwa Nigeria na yule video director ambaye ndio ambaye ameshoot video ya Fine, TG Omori, tulimuona akiwa naye kwenye gari na vitu kama hivyo.
Yes.
So inaonekana huenda kuna vipande ambavyo vilikuwa tayari, lakini kuna vingine ambavyo vilikuwa bado, and that's why kwamba alikwenda kumalizia. So ni video ambayo mimi naamini kukamilika kwake ni haijachukua muda mrefu, yani mpaka kufikia kutoka kwake.
Yes. Unajua Diamond Platnumz alisema kwamba kwenye kupitia EP ya FOA tunaenda kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi kwenye game.
Yes.
Umeelewa? Na obvious tunaona jinsi ambavyo Diamond Platnumz amekifanya huko ndani kwenye hii video bana, kiuhalisia mwenye macho ambiwi tazama, lakini mimi nakwambia tazama hii video. Ni moja kati ya video bora. Naamini mpaka sasa hivi wasanii kama angekuwa katika vipengele vya tuzo kwa mwaka huu 2022 basi video hii ingeingia. Video inaanza Diamond Platnumz of course yuko ni kama vitani hapa, ni kama wapo kwenye kambi ya jeshi.
Yes, camp, yes.
Yes, camp ya jeshi hapa wakiwa wanacheza kuja kuna mchezo fulani kama kupigana jeshini ile huwa ipo.
Yes.
Na tunaona Diamond Platnumz hapa baada ya watu kupigana pigana hapa, baadaye Diamond Platnumz anatokea kama anasoma magazine fulani hivi.
Yes.
Yes, na ameenda na wakati. Diamond anakutana tunapigana na hii magazine imeandikwa, kuna jina hapa magazine imeandikwa hapa. Katika, unajua sasa hivi kuna issue nzima ya UKRAINE na Russia, si ndio?
Na yes, na Russia.
Diamond Platnumz amecheza nayo vizuri sana hii. Hii magazine ambayo Diamond anaisoma hapa imeandikwa "War is not the answer." Yaani vita sio jibu.
Sio jawabu, yes.
Umeelewa? Sio jawabu, sio jibu. Hiyo ndio video inavyoanza hivyo. Na baadaye tunamuona Diamond Platnumz akiwa anasoma hii story, hii magazine akiwa yupo location. Umeelewa?
Yes.
Yuko location hapa na anaenda kushoot. Yaani kama behind the scene vile ilivyoanza.
Yeah.
Anaenda kushoot pale, anaanza kuimba, anaimba, anaimba. Baadaye kuna mrembo mmoja yupo kwenye gari, gari la sema ni production, gari la production, anakuwa anamchungulia Diamond kwenye dirisha na Diamond pia anamuona.
Lakini yes.
Kwa anamfuata yule mrembo sasa.
Yes. Nikurudishe kidogo katika pale camp, ukiachana na tafsiri ambayo umeisema, mimi kuna kitu kama nimekiwaza kwamba unajua kuna haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi Tanzania, na Diamond amekuwa mstari wa mbele kwa kusema kwamba tusipiganie hapa. Yaani amini sanaa yetu tuipambanie kwenda mataifa mengine Afrika na dunia kiujumla. So huenda pia ikawa ni kama ujumbe kwa wasanii ambao wamekuwa na hizi competition za hapa Tanzania.
Vita.
Yes. Yaani imekuwa kama ujumbe kwamba yes, kuambia kwamba vita za hapa ndani sio jibu, tupambane ama tutengeneze vita na watu ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania.
Vita sio jibu. Yes. Lakini pia baada ya Diamond Platnumz kumuona yule mrembo akiwa kwenye production, gari la production lile, sawa? Toa Diamond tena anamfuata yule mrembo pale.
Yes, kama unavyojua bwana, nilichokipenda pia kutoka kwa huyu mrembo bwana, ni mzuri, Mama Africa fulani, pisi kali sana. Lakini nilichokipenda kwenye video, na mimi ndio video ya kwanza Diamond Platnumz, mwanamke amevaa vizuri, yani amevaa nguo za stara zaidi, nguo mpaka chini yani.
Yes.
Yani hamna vimini kwenye hii video. Hakuna kabisa vimini.
Yes, na nafikiri huenda Diamond ame target kwamba video itazamwe na kila mtu kwa kila rika, kwa sababu amezoeleka kwamba video vixen wake wanakuwa katika mavazi ambayo kidogo ni changamoto kwa watu wazima kutazama. Kwa hiyo mimi naamini kwamba pia ame target kwamba mtu wa design yoyote anaweza akatazama. Lakini pia katika mazingira ya kempo vile dresses za kijeshi, mimi nafikiri kwamba Diamond alitamani hata kufanya hapa Tanzania, lakini kutokana na mazingira ya kwetu ni changamoto kidogo dress zile access camp kama vile, ndio maana akashuti kule.
Kupata hizo access, eh?
Hakushindwa kumuita TG Omori kuja kushutia huku Tanzania, lakini kutokana na mazingira nafikiri ndio imepelekea kwenda huko. So pia mimi naamini ni kama ujumbe kwa wahusika kwamba bwana wawape access wasanii wetu ili unajua, kwa sababu hata alivyoenda kushuti pale lazima atakuwa amelipia.
Yeah.
Kwa ina maana kwamba kuavoid zile pesa kwenda kulipia katika access ambazo zipo katika nchi zingine, sisi Tanzania viongozi wahusika wakiwapa access wasanii, ina maana kwamba zile pesa zitakuwa tutazihifadhi zile pesa ambazo wasanii wetu wamekuwa wakizitumia.
Yes. Sasa verse ya pili Diamond Platnumz anaonekana akiwa kwenye gwanda. Sawa? Kama nakwambia kwamba alianza akiwa yuko kambini pia kwenye camp ile, baadaye tukaona yuko location, akamwona mrembo akamfuata, si umeelewa?
Yes.
Akamwona mrembo akamfuata. So verse ya pili Diamond Platnumz anaonekana yule mrembo anamfuata Diamond Platnumz camp. Unajua kuna ile anakuja kutembelea. Pili nimeona huyu msichana kuvaa hivi, pengine unajua jeshini huwezi kuvaa nguo fupi fupi kidogo. Umeelewa?
Yeah.
Yes, so amevaa kistara. Ukivaa nguo ya kubana, si nguo ya nini, huwezi ukaingia. So anaamini ametaka kureflect mazingira halisi pia ya jeshini, eh?
Yes.
Yes, sasa mrembo anaonekana anamletea Diamond Platnumz pale mapochopocho, matunda na nini na nini. Diamond Platnumz anafarijika sana kumuona mrembo huyu ameweza kumtembelea pale, na washikaji zake sasa anakuta washikaji wanacheza pale. Na yeye washikaji, unajua kama unavyojua jeshini bana, watu wana ushirikiano, wanaishi kama familia, eh?
Yes, kama ndugu.
Yeah, kama ndugu. Naona hapa washikaji wanamchezea, wacheza yule mwanamke anacheza, demo ana enjoy na nini na nini. So upendo ndio ambao unatawala zaidi hapa, jinsi ambavyo watu wanamsupport mtu wao. Baadaye tunamuona tusiende sana jinsi ambavyo video jinsi ilivyo. Kilichomkuta Diamond baadaye bana ndo mimi ni majonzi baada ya furaha ya muda wote ambao alikuwa akiipata na mwanamke wake huyu.
Lakini kuna kitu hapo unaweza ukanisaidia kwa sababu unajua yale ni mazingira ya kijeshi. Ukimwangalia yule mwanamke amekuja katika dress ambayo kidogo ni changamoto na jeshini. Labda angevaa katika zile dress ambazo za kijeshi zina relate na jeshi, lakini alivyo dress ni kama mtu ambaye yupo katika mazingira ambayo haya relate kabisa na mazingira ya jeshi. Wewe kwako umeionaje?
No bana, kwa sababu gani? Kwani wanajeshi si wana wanawake? Kwani kambini watu waishi na wanawake zao? Si kuna kota za jeshi
Lakini unajua ile camp ni camp ambayo inaonekana watu ambao wamejitayarisha kwenda katika shughuli fulani.
ya kivita?
Yes, shughuli ya kivita. Sasa yule mwanamke kuwa katika yale mazingira.
Sema na hapa utata hapa.
Yes, hapo ni
TG Omori inabidi atueleze vizuri. Lakini pia tunaona mwishoni Diamond Platnumz anamwacha yule mwanamke, anatoka nje. Yes, alikuwa amemletea chakula, anatoka nje one time. Yes, na anapotoka nje pale alienda kupata short call kidogo, anamuaga mwanamke kwa kisi moja nzuri sana. Akiwa anapata short call aka kukojoa, anaona kuna ndege inakuja.
Yes.
Sababu kama nilivyokuambia walikuwa kwenye mission maalum.
Mission maalum, yes.
Yes, yani kama kuna vita ilikuwa somewhere, alafu wakawa camp pale kwa ajili ya kujiandaa na mapigano. Umeelewa?
Yes.
Ndege inakuja, ndege fulani inachia kombola bwana. Umeelewa bwana? Tambua Diamond ameshatoka kwenye kile kikempu cha ndani, yuko nje ameenda kupata short call kidogo. Anaona kombola linaachiwa na moja kwa moja anaenda kupiga kwenye lile tenti ambalo yule mwanamke yupo pamoja na washikaji zake pia wapo humo ndani.
Ni noma sana. Na yes, na kitu ambacho mimi nimekipenda ni the way ambavyo utofauti umekuwa mkubwa sana, ubunifu umekuwa mkubwa sana.
Sio poa.
Yaani kuanzia 4 ilivyotoka promotion yake, yani mpaka video zake zimekuwa za kitofauti sana.
Investment.
Yes.
Investment ni kubwa sana ambayo imefanyika. So Diamond Platnumz analia hapa, washikaji wameenda, mwanamke wake ameenda, lakini finally mwisho wa picha kabisa, kumbe mwamba anaota rafiki yangu. Ni ndoto.
Yes.
Diamond Platnumz yupo kitandani, anaamka yupo kitandani, sio mwanajeshi, sio nini. Mwamba tu mmoja kutoka Tandale. Anaamka pale, anasema, afu akiamka sasa mbaya zaidi, anakuja kushuhudia kwamba mpenzi wake hayupo.
Yes.
Anaona yeye ndio yale yale kweli yo. Anashuka hivi namuona yuko kwenye stairs kule juu, mwanamke yuko chini achezea zake simu. Anaona kumbe mwanamke wangu yupo bana, kumbe zile zilikuwa ni ndoto tu.
Yes.
So hiyo ndio Fine bwana ya Diamond Platnumz.
Yes, na katika hii video of course video directors wa hapa Bongo kuna kitu cha kujifunza. Unajua TG Omori sio kwamba labda anapata wasanii ambao wana invest sana, no. Kwa sababu tumeona akafanya na Harmonize kwenye ile video ya Outside na amefanya vizuri sana mule. Means kwamba Harmonize ni wa kwetu. Kwa hiyo our directors ambao wanapata opportunity ya kushoot na Harmonize wanaweza wakatengeneza kitu cha ubunifu, kwa sababu labda kusema labda kwa mfano labda Diamond Platnumz labda investment yake imekuwa ni kubwa, lakini amefanya na Harmonize na anafanya na wasanii wengine ambao kiukweli financially hawako vizuri, lakini anafanya kitu cha tofauti. Kwa hiyo hapo kuna kitu cha kujifunza kwa video directors. Na mimi naamini Diamond pia target nyingine ni kwamba hakushindwa kutoka na Hanscana au kutoka na director yote kwenda kushuti, lakini ameamua kufanya na yule ili mradi kwamba kuwapa kama somo video directors wa hapa kwamba yo kuna mtu anaitwa TG Omori anafanya 1 2 3, so kuna kitu cha kulearn kupitia TG Omori.
Lakini pia mimi nilichokiona hapa, issue sio madirectors, madirector wako tuna madirector wazuri sana. Ila tu ndio hizo access zingine kama ambavyo umesema, kusafirisha team kidogo changamoto, vifaa na nini na nini.
Yes. Kusafirisha team, yes.
Kikubwa pia ni story, yani jinsi ambavyo story inakuwepo kwenye video husika inamfanya hata msanii. Unajua kuna madirector ukiwapa wimbo wako, namna ambavyo wanaandika script na kukutengenezea video story. Mbona story kama hii? Yani wewe mwenyewe unakuwa entertained kuiangalia, unaielewa story. Lakini sio story tu natokea mwanamke anajigeuza tu hivi, video vixen anajigeuza, man, sio poa. Lakini all in all, Diamond Platnumz hongera sana kwa hili bonge moja la video.
Yeah.
I hope kabisa kwamba hizo 9 ambazo zimebaki kuna mengi makubwa yanakuja, au sio?
Yes. Kuna kitu hapa cha kujiuliza ni kwamba pale tunaona kuna wale katika wale wanajeshi wana dance na hatujamuona dancer yoyote wa Diamond Platnumz. Nini kilitokea? Ni kwamba labda muda ulikuwa changamoto kwamba kusafiri na team ama ilikuwa tu ni masuala ya access, labda kuna wengine masuala ya passport na vitu kama hivyo.
Tusubiri jibu kutoka kwa Diamond, hiyo liko nje ya uwezo wetu. Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na yes kwenye E Trending ya Rick Media.
Charming Charles.
Bye bye.